Maalum mkoa wa Geita. Na leo nimekuja kuzungumza na wanamonduli. Nilikuja siku ya Jumapili na lengo langu ilikuwa ni kukaa siku mbili tu niondoke na kurudi Dodoma ambapo tunaendelea na bunge. Lakini katika kazi zangu ndani ya hiyo siku mbili nilizunguka katika maeneo mbalimbali ndani ya jimbo hili, nikajionea kazi kubwa na upendo mkubwa aliyoujenga Mheshimiwa Lowassa kwa wananchi wa Monduli. Nikasema mimi kama mbunge kijana ambaye ndo kwanza na mwaka wa tatu bungeni, nina mengi ya kujifunza Monduli, nina mengi ya kujifunza kutoka baba yetu Lowassa, na hivyo nikalazimika kubaki mpaka leo. Na kiukweli nimejifunza mengi ambayo na mimi nategemea kurudi Geita na kutenda vyema kwa wananchi wangu, nikitegemea na upendo ambao kwa Monduli unaweza pia vile vile ukajengeka Geita. Na upendo huo ambao mzee aliujenga kwa wananchi wa Monduli ndio ulimfanya Kalanga akapata ubunge ndani ya Monduli. Kama mzee Lowassa asingemtaka Kalanga ndani ya eneo hili, Kalanga asingeweza kushinda na kuwa mbunge wa Monduli. Na tunafahamu kwamba tunaporudia uchaguzi serikali inatumia bilioni 1. Serikali inatumia bilioni 1 kwa ajili ya uchaguzi wa sehemu moja. Na juzi hapa naambiwa kuna waziri alikuja, naibu waziri. Naibu waziri akaahidi kwamba kama wana Monduli watamchagua Kalanga watatoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya maji. Shida ni kubwa kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi hawajui nini kipaumbele chao. Kipaumbele cha kwanza ni kuwatendea wananchi na kuleta maendeleo, na sio kutafuta wabunge kutoka upinzani kujiunga nao na kutaka kuwahadaa wananchi kana kwamba CCM inakubalika huku hakuna wanalolifanya kwa Tanzania. Na katika kipindi fulani Mheshimiwa Lowassa alisema kila Mtanzania ana haki ya kujiunga na chama chochote kile cha siasa. Lakini ni heshima kama mbunge ambao umepewa dhamana kwa miaka 5, maliza muda wako wa miaka 5, usituingize kwenye hasara. Ukimaliza miaka yako 5 ama kwa amani. Kwa hiyo leo ndugu zangu, tunarudia uchaguzi ambao unatupeleka kwenye hasara kubwa sana. Na naomba wananchi wa Monduli siku ya tarehe 16, siku ya Jumapili, kura zote zipate kwenda kwa Jonas Masaya ili akapate kuwa mbunge wa Monduli na kusimamia haki na maendeleo ya wananchi wa Monduli. Ninapenda kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wananchi wa wilaya ya Monduli, nina jambo moja tu la kusema na ninyi jioni ya leo. Tuko hapa leo kwa ajili ya kusema na ninyi juu ya kumchagua Jonas Masaya. Tunafanya hivyo sio kwa sababu tumependa kufanya uchaguzi huu mdogo, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi haiwapendi wananchi wa Monduli. Ingekuwa inawapenda, zile hela za uchaguzi ambazo ni bilioni 1 ingewaletea maendeleo, ingewaletea maji, ingewaletea umeme. Na leo hii wanapita na wadanganya, wanaweka nguzo za umeme, lakini hiyo ni danganya toto, hakuna umeme. Mtaichagua CCM, baada ya muda umeme hautawaka milele Monduli. Ninawaombeni sana wananchi wa Monduli, mchagulieni Masaya. Kama mlimchagua, mlimpa kura za kutosha, lakini aliwakataa yeye mwenyewe. Mrudisheni Kalanga nyumbani, akakae, akalee familia, akalee watoto, bungeni hakumfai. Pelekeni bungeni Masaya, pelekeni, kwa sababu Masaya mlimpa udiwani, Masaya hakuacha udiwani, na leo hii aliona wabebe wananchi wa Monduli kwa kuomba kura za ubunge. Tunawaombeni sana sana wananchi wa Monduli, kura zenu zote za ndio kwa Mheshimiwa Jonas Masaya. People.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.